Chini, hali tete. Gari linapelekwa tu mzee. Watu wanashangaa mtu vipi huyu? Ah, polisi wakamtaiti. Wait. Jamaa akashuka mbio. Anajua kwa nini anakimbia. Kamata huyo. Kaacha gari pale juu, gari litalipuka muda si mrefu. Hata hivyo naye kufika mbali. Polisi wakamkamata. Yes.
완료.
Huyo akakamatwa. Sasa hili gari lina kitu ndani. Watu wanashangaa kuna nini, kuna nini? Kuna nini? Sasa kazi serikali na kazi kubwa kulinda wananchi, saa ingine unalindwa hata hujui. Ndo kama hivi yani. Issue ni kubwa hii. Wangejua watu wangeanza kutetemeka nchi nzima. Lakini wanafanya kimya kimya. Mambo ya ndani. Askari kwa kila mahali, jamaa ameiko target.
멈춰!
Usisubutu anaye remote. Kumbe yeye ndo mwenye remote. Akuruhusu ile bomu lilipuke. Binti ameisogelea bomu, alafu kule jamaa ameshika button ya bomu. Huyo Nyambiso, Nyamero anamuita Chesang. Akiminya tu dude linalipuka, anacheka, anajua hata nikifa.
되겠다.
Ukithubutu kuminya kidole na kupiga kichwa. Askari wengine wako kule, SWAT wako kule, wampiga target yani.
쟤는 지금부터야.
Anasema hamna kitu. Hapana, kaminya. Kabla hajaminya mzee, hajaachia kidole, katuma risasi mzee kutoka kule juu. Eh bwana, pigwa kashuka naye chini ti. Wakati ule kule Miona anacheza namna network. Unajua hii ni swala remote ni network.
시간이 없어.
Kama vile simu. Sasa anasema tayari jamaa ameshaminya. Sasa wanacheza game ya kukata system, yani cha kufanya hapo ni kukata mawasiliano ya simu yote. Kata mawasiliano ya simu ghafla. Ina maana kata mawasiliano ya simu inakata mpaka mawasiliano ya remote na vitu vingine vinavyohusiana na system ya network. Tunashangaa mbona simu imekata mnara ghafla hivyo, oda ni aje? Ha! Kumbe
버틸 계획이었겠지.
tayari wamezuia sasa ili libomu, maana imeshaminywa button. Kwa wameizuia. Network ikirudi bomu inalipuka. Sasa hapo katika hizo dakika binti anatakiwa kate hizo waya chap chap ategee bomu.
이게
Na mtu wa taarifa anasema hao watu wataalamu watabadilisha ni dakika 5 nafikiri.
분으면 여기서 이동할.
Ikipita dakika 5 watatafuta network nyingine, kwa network itarudi kama kawaida, watu wataendelea kupata. Kwa hiyo network ikirudi tena mlipuko utatokea. Binti akaona hapa watu watakuja kufia hapa kama wachomeke na gari ende nalo mbali. Oho! Anapeleka gari mbali sasa. Mbali na mazingira ya raia.
알려줄게.
Kama ni kufa afe peke yake, ameamua hivyo. Mbele mbele. Sanwo. Bado network haijarudi. Ala, pite wapi anakuta jam barabarani, sijui kuna ajali. Oh shit. Hello.
일대가 완전 꽉 막혔어.
Sasa tunafanyaje?
일이 전혀 없어.
Hakuna namna nyingine. Binti akaona pote pote sasa, kwa sababu hakuna jinsi, inabidi ajitoe kisabuni yani. Ategue hivyo hivyo. Hamna namna. Jitahidi kutegua bomu na hajaita swala la kutegua na kutega ajui. Hii issue labda Kim Yanja ndo alikuwa anafahamu. Sasa Kim Yanja na yupo hapa na ni mbali. Binti akaamua kuingilia ile bomu mazima. Ukitegua vibaya linalipuka. Takufa na bado virus watasambaa, watu wazidi kufa. Ni kila mtu ameshika kichwa.
불리하거나
Sasa jamaa anampa taarifa, anasema angalia kwa makini. Kata waya vibaya. Imebakia dakika 1 na sekunde 30.
시간 있어.
Zinatosha kukata waya na kutegua bomu. Anapewa maelekezo na Kim Yanja, maana Kim Yanja ni bingwa kutega na kutegua, ndo ilikuwa profession wake wa mwanzo. Picha ya bomu iko kwenye simu yake. Anambia sasa kata line white and red, kata nyekundu zote.
잘라요. 그 다음엔 하얀 선.
Kata waya nyeupe zote.
그 다음엔 선을 자르면 됩니다.
Okay. Tena kata hizo power line za moto za kijani hizo. Kata zote.
그 다음은요?
Kama ngoja kwanza.
연결된 모든 선을 제거하면 돼요.
Sasa hizo waya hapo ndo zinaweza sababisha mlipuko. Kata. Sekunde zinazidi kukata babae. Sekunde 90. Kakata.
Sekunde 10 kabla hajamaliza italipuka. Sekunde 10. Kachomo, nimemaliza. Sasa chomoa hicho kidude hapo. Chomoa. Sekunde na shanting. Halo. Kumbe binti alishachomoa. Yaani jamaa anajua mlipuko umetokea, atakuwa amekufa nini? Ucheki watu wote wako salama. Hakuna virus, hakuna nini. Walifanikiwa independent movement. Auntie, oh, kumuona mtoto sister yake hajaamini yani. Alikuwa afie huko ndani. Watu wakasalimika pasipo mtoto kujua. Yaani watu wajaelewa kinacho, wakajua labda watu wanacheza movie nini mambo kama hayo. Basi baada ya yule mhalifu kukamatwa, walikuta baadhi ya document ambazo zilipelekewa wataalamu kujua kwamba kumbe kuna namna kutengeneza kinga na dawa ya kutoesha ugonjwa kabisa. Operation ilifanyika na dawa ikatengenezwa. Na baada ya masaa 20 masaa kadhaa kupita,
출혈성 바이러스에 의한 것으로 밝혀졌으며
taarifa zinatolewa na daktari, watu 22 tu waliweza kupoteza maisha katika ugonjwa uliopita, lakini sasa dawa imekwisha kupatikana na sasa matibabu yanaendelea. Walio katika hali hiyo watapona mapema. Miongoni mwa watu walioweza kusalimika pia ni Dr. Lee, mtaalamu wa psychology, ambaye ni miongoni mwa askari wa kitengo cha National Criminal Investigation. Kwa walifanikisha ile operation, mambo yakaenda safi kabisa. Wanasubiri masiku machache tu Charlie hapone atoke hospitali. Da, kazi imeisha hiyo. Ugaidi ukawa umeishilia mbali. Namna ambavyo wanapambana vikali na matatizo mbalimbali katika nchi, hichi kitengo cha National Criminal Investigation.
김밥 싸서.
Haya, maisha ya kawaida nyumbani kwa kina Myung. Alifanya yale ambayo alipaswa kumfanyia mtoto, maana ubizi ulimsababisha asimtoe mtoto out, asimpikie kimpapo na vitu vingine.
이렇게 맛있어?
Basi mtoto kwa kweli anamlisha mdoli wake. Sikio wakataka wakatengeneza outing moja safi, wakatafuta mahali pazuri kwenye upepo mzuri, wakatoka timu nzima ya CNA, yani kitengo maalum kile kinachosimamiwa na Kamanda Kang. Wakaenda wakakaa mahali wakala, wakabadilishana mawazo, stories hapa na pale na nini, michezo na nini. Wanasubiri kipi kitakwenda kutokea tena, kwa sababu wao ni askari. Anytime, kila saa, jukumu lao ni moja tu, kuhakikisha usalama.
그랬나?
Leo Kang amecheka. Binti anasema ni mara yangu ya kwanza kukuona ukicheka siku nyingi sana toka mpata msiba hajawahi kutabasamu.
나중에 하은이 선생님한테 들은 얘긴데 무전기 든 사람이 달려와서 보수공사 중이니까 피하라고 했다네요.
분명 그랬을 테지. 그때 저 친구가 그곳에 있었다면.
이게 무슨...
그때 김현준이는 2층에 있었어.
아니 그럼 혹시 선우 선배가?
Sasa anamhadisia Sono ndo alitoa taarifa, anamwambia Sono alishuka chini wakati ule tukio lilikuwa linaendelea pale, ndo akampa taarifa dokta. Akampa taarifa yule mwalimu wa watoto kwamba watoto wote wapeleke sefu ya chini, ungelikuwa tu salama, hata kama mlipuko ungetokea ingekuwa salama zaidi. Da. Bibi Emio ndo akajua kumbe Sono alimjali kwa kiasi kikubwa. Basi alikuja na maua mahali fulani, kama anafanya sema, unajua unapowakumbuka baadhi ya watu fulani, basi sometimes unaangalia nini cha kufanya utoe sadaka kwa ajili yao.
줘야죠.
Kuna watu ambao pia nawakumbuka.
한이도 같이 왔으면 좋았을 텐데.
그래도 곧 태어난다니까 다행입니다.
Nimesikia muda si mrefu ataachiliwa kutoka kule, kwa hiyo tutakuwa naye tena.
미안했어.
Kuna mtu anamsubiri. Inaonyesha kabisa kwamba Kim Yanjan pamoja na binti Sanwo ni watu ambao wanajuana kwa muda kidogo, ila kuna mambo fulani yako ndani ya siri tu ambayo sisi hatuyafahamu, tutajua mbele.
현준 씨였어도
Hali ni safi shwari kama unavyoona, amani ipo, wanasubiri litakalotokea. Kama hakuna issue, hakuna tatizo, basi wanakula maisha. Ikitokea kazi ndio hivyo, ni kupambana usiku na mchana, ndio kazi ya polisi. Waizi wakipungua wanakula, wana relax. Waizi wakiongezeka, mzee, kumekucha. Lakini bwana mkubwa anakuona kwenye gari yake, anashangaa muone mtoto Angbulu. Kumbuka the Reaper walikuwa wanamfuatilia tu, hajajuaga alikoelekea mpaka leo. Ghafla anasikia risasi milio upande wa pili. Mtoto wake hayupo kwenye gari, alafu risasi milia. Ayayayayaya, ni shida mpya.
Hiyo ni